Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika Sunday Recap. Nikiwa mtangazaji wako naitwa Helen Kameta kutoka Amani Christian Center au Nuru ya Maisha. Tunakukaribisha sana ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye channel zetu, ambaye umesubscribe na wewe ambaye bado hujasubscribe, tunakukaribisha usubscribe channel zetu. Lakini siku ya leo tumekuwa na ibada nzuri, ibada ambayo Mungu ametuhudumia sana. Na hapa nilipo niko na mmoja kati ya washirika ambao wameshiriki katika ibada hii. Basi naomba nimkaribishe na endelea kutufuatilia katikati ya mahojiano yetu haya. Karibu.
Asante Bwana Yesu.
Amina. Dada, unaitwa nani? Labda ungejitambulisha ili watazamaji wangu wapate kukuona na kukujua, I mean wapate kukujua kwamba wewe ni nani na umekuja muda gani, una muda gani hapa Amani Christian Center. Karibu.
Amina. Mimi naitwa Dorcas Tupa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni muda mrefu na miaka kama 5 au 6 hivi niko hapa.
Uko kama familia au uko peke yako? Yaani natamani kujua kama wewe unasali na familia yako hapa au uko peke yako?
Niko na familia.
Uko na familia yako. That's good.
Asante.
Amina. Sasa na tunatamani kujua leo umesali ibada ya kwanza, si ndio?
Ndiyo.
Yes, tunatamani utusaidie, msaidie ndugu mtazamaji ambaye hakuwepo kwenye ibada, anatamani kujua leo kulikuwa na nini katika ibada yetu ya leo.
Kwa kweli katika ibada ya leo uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa sana. Huwezi amini hata nilipotoka nyumbani kidogo nilichelewa, lakini niliwahi kutokana na mtumishi wa Mungu aliyekuwa anahudumia leo. Baada ya kuingia hapa, kwa kweli nimemwona Mungu na namna Mungu alivyoongea na mtumishi wa Mungu, kitu alichotabiri hata pale nadhani uliona, alisema kwamba kuna roho ya mauti ilikuwa imepangwa kwamba tusiendelee na Mungu ametupa chansi ya pili. Hivyo vitu tokea jana kweli nilikuwa naona na naota ndoto mbaya, unakuta nikawa naona kabisa kuna ndoto fulani nilikuwa nikiota, unakuta hivyo vitu vinatokea. Sasa nikawa ninajiuliza ni nani, ni mimi au ni nani? Lakini namshukuru Mungu leo hivyo vitu vimekwenda kuvunjika. Uwepo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa mno mno mno. Nimemwona Mungu kwa namna ya tofauti. Na Mungu ameshughulika kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, ni Mungu alikuwa ananihudumia kwa kweli. Sitamani kama kuna mtu ambaye amekosa ibada hii ya kwanza, jitahidi awe kwenye ibada ya pili, kwa sababu uwepo wa Mungu ni mkubwa na Mungu anafungua, yani anabadilisha mambo. Mungu anapindua, yani zile meza, vitu ambavyo adui amevipanga, Mungu ameviondoa na tunaenda kuingia mwaka 2025 kwa ushindi.
Amen. Labda nikuulize tena swali jingine, kitu gani ambacho kimekugusa sana? Inawezekana umeguswa na vitu vingi, lakini kuna kitu kimekugusa sana katika ibada hii kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu Pastor Ken.
Amina. Kitu ambacho kimenigusa mno alipotufundi neno alilolifundisha, aliposema kwamba yani utatafuta vyote. Mfano ukiambiwa uandike maombi, utaandika maombi mengi. Na kama ni kukuombea akasema tutaomba sana, tutaomba vingi, lakini hivyo vyote bila kuwa na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo yani kwamba hamna kingine zaidi, ukishakuwa na uwepo wa Mungu unavyo vyote. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kutafuta ambacho namwambia leo mtazamaji, kama kuna kitu cha kutafuta na kitu alichosema mtumishi wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Yaani kwamba tu ule uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kitu nimejifunza leo kikubwa, kwamba kumbe tunatafuta, unakuja unaumwa, una nyumba, una magari, huna nini. Yaani vitu vyote, mahitaji yote tunayoyaona. Lakini kumbe hivyo vyote ukiwa na uwepo wa Mungu, kila kitu kiko chini. Yaani utavipata tu kirahisi. Kwa hiyo hicho ndio nilichojifunza leo.
Amen. Kwa hiyo nataka kuniaminisha kwa watazamaji wetu kwamba kumbe tunaweza tukakosa kila kitu, lakini tukiwa na uwepo wa Mungu ni silaha tosha.
Ni silaha tosha. Yaani tunahangaika, yaani leo hicho ndio kwamba tunahangaika sana. Yaani tunatafuta kila kitu. Lakini ukitafuta uwepo wa Mungu, yaani ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, ukikaa kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu mwenyewe analeta, kwa sababu unakuwa na haki.
Okay.
Unakuwa na ile haki sasa kwamba ni cha kwako. Kwa hiyo mimi leo nimetoka na hicho kwamba hamna kutafuta hela, hamna nini. Sio kama usitafute pesa, ila unaomba Mungu nipe pesa, Mungu nipe hivi, lakini kumbe uko nje ya ule uwepo. Kama uko nje utapigwa tu. Lakini ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu vyote utavipata. Hicho leo ndo ambacho mtumishi wa Mungu kwa kweli ni kama kitu ametufungua macho tena upya, kwamba tutafute uwepo wa Mungu.
Amen. Na ninakushukuru sana, asante kwa muda wako. Mungu akubariki sana dada yangu, na nimejisikia vizuri kuhojiana na wewe, na Nadhani hata mtazamaji wangu atakuwa amepata kitu, hata kama hakuwepo kwenye ibada ya kwanza, lakini utakuwa umepata kitu, umepokea kitu kutoka kwa dada yetu hapa, amejaribu kutuelezea. Kumbe kitu cha muhimu katika maisha yetu ni kwanza kuutafuta uwepo. Vitu vingine vitakuja. Ukiupata uwepo wa Mungu, kila kitu kina sana. Uendelee kushiriki nasi, ujifunze, uendelee kupata vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki na karibuni sana Amani Christian Center, Nuru ya Maisha.